Habari ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, leo tunaangalia zao la kunde, zao ambalo lina sifa mojawapo kubwa ya kuwa na rutuba kwenye mizizi yake kiasi kwamba hata udongo ambao hauna rutuba unaweza ukapanda kunde na zikastawi vizuri. Na leo tutaliangalia zao hili. Kunde ni zao ambalo hulimwa kwa ajili ya chakula, lakini pia hulimwa kwa ajili ya biashara. Ni zao lenye kiasi kikubwa cha protini na majani yake yanaweza kutumika kama mboga. Ni zao linaloweza likatoa kiasi cha kilo 500 mpaka 1500 kwa ekari, kwa sababu hutegemeana na aina ya mbegu, pia huweza kupitiliza kiasi hiko. Jinsi gani unaweza kuandaa shamba la kunde? Shamba la kunde linapaswa liandaliwe mapema, liwe safi, likatwe miti mikubwa, patifuliwe udongo, ndivyo unaweza kupanda kunde. Hali ya hewa inayofaa kunde linahitaji mwinuko kutoka mita 0 mpaka 1500 kutoka usawa wa bahari, mvua kiwango cha milimita 500 hadi 1200 kwa mwaka, lakini pia huhitaji nyuzi joto 28 hadi 32 ili zikue katika ubora mzuri. Ardhi inayofaa kwa kunde ni udongo tifutifu. Kama nilivyosema, kunde inamea hata sehemu ambayo haina rutuba nyingi, kwa sababu yenyewe mizizi yake ina uwezo wa kutengeneza nitrojeni ambayo itasaidia mmea kukua vizuri. Uhitaji pH soil kati ya 6 hadi 7, kwa Kiswahili wanaita chachu, kati ya 6 mpaka 7 ili mmea wa kunde uweze kustawi vizuri. Nafasi ya upandaji inategemea na aina na mbegu za kunde. Kulingana na mbegu ndiyo nafasi ya upandaji itakwambia upande vipi. Kunde zipo za aina mbalimbali, Zipo kunde zinazosimama na zipo kunde zinazotambaa. Kwa hiyo nafasi hutegemea kulingana na aina ya kunde. Kwa kunde zinazosimama unaweza kupanda sentimita 45 hadi 50 mstari hadi mstari, na sentimita 15 hadi 20 shina hadi shina. Hizo ni kwa kunde zinazosimama. Kwa kunde zinazotambaa unaweza kupanda 70 hadi 75 mstari hadi mstari, na 25 hadi 30 shina hadi shina. Kunde zinatakiwa kufikiwa kiasi cha sentimita 2.5 mpaka 5 ardhini. Pia mkulima ashauriwa kupanda mbegu mbili katika kila shimo mpaka tatu, ili nyingine inaweza ikagoma kuota na nini na nini na dharura zingine. Aina za kunde ambazo zinasifika sana na ni nzuri sana kwa sasa, kuna aina inaitwa Tumaini. Tumaini hukomaa kwa muda wa siku 75 mpaka 90. Aina hii ya kunde husambaa, ina maua yenye rangi za zambarau, inatambaa na husambaa sana. Mbegu zake ni za mviringo. Pia hii hustawi maeneo kutoka mita 0 mpaka 1500 usawa wa bahari. Inahitaji udongo mwepesi wenye rutuba usiotuamisha maji. Kunde hizi hutoa mazao hadi tani 3 kwa ekari moja, na pia inavumilia magonjwa ya virusi. Kuna nyingine inaitwa Fahari. Aina hii hukomaa kwa siku kati ya 75 mpaka 90, husambaa na maua yake yana rangi ya zambarau pia. Mbegu zake ni za mviringo, hustawi pia kwa mwinuko wa mita 0 mpaka 1500 kutoka usawa wa bahari na hutoa mavuno tani 3 kama utaihudumia vizuri. Pia huvumilia magonjwa ya virusi. Kuna nyingine inaitwa Vuli 1. Hii inakomaa siku 55 hadi 65. Hii ni fupi, hukua na kunyooka na kusambaa kidogo sana. Mbegu zake ni nyekundu na za mviringo. Inastawi vizuri maeneo yenye mwinuko 0 mpaka 1500 kutoka usawa wa bahari, lakini hii pia mvuno wake ni madogo, hutoa tani 2. Kuna Vuli namba 2. Hii hukomaa kati ya siku 65 mpaka 70 baada ya kupandwa. Inaota ikiwa imenyooka na kusambaa kidogo. Mbegu zake zina weupe uliofifia na mviringo. Aina hii hustawi vizuri maeneo yenye mwinuko wa mita 0 mpaka 1500 kutoka usawa wa bahari. Katika matunzo mazuri, aina hii huzalisha hadi tani 3.5. Wadudu waharibifu katika kunde. Wadudu wako wengi. Kundi la kwanza ni wadudu wanaoharibu mbegu ikiwa shambani au mmea ikiwa shambani, na kundi la pili ni wadudu wanaoharibu mmea uliokuwa umehifadhiwa, yaani baada ya kuwa imevunwa kunde imehifadhiwa. Wadudu hao kuna foliage beetle au kitaalamu inaitwa Ootheca mutabilis. Wadudu hao hushambulia mmea wa kunde baada ya mbegu kuota. Unashambulia baada ya mbegu kuwa imefanyeje?
imeota. Wakiwa kwenye hatua mdudu kamili, yani mdudu kamili hushambulia majani kwa kula sehemu ya kati kati ya jani. Dawa za kupiga ili kumuua huyu mdudu kuna kaleti na dawa zingine zingine. Mdudu mwingine ni aphids au kitaalamu anaitwa Aphis gasivora. Hawa ni kati ya wadudu wenye kusababisha hasara sana kwa sababu wanakula sana majani. Wanaharibu sana majani. Dawa za kuzuia hawa, kuna kemikali inaitwa phosphomolon. Au kuna dawa nyingine inaitwa dimethoate. Hizo ndo dawa za kunani hawa wadudu. Mdudu mwingine ni anaitwa thrips wa maua ya kunde au kitaalamu anaitwa Megalurothrips sjotedti. Hatua ya mdudu kamili hushambulia maua. Mimea ikishambuliwa sana haizai matunda vizuri. Dawa ya kutumia hapa utatumia, kuna dawa inaitwa cypermethrin. Lakini hawa wengi ni insect, kwa hiyo unaweza ukatumia pia insecticides zinaweza zikasaidia kwa ajili ya kuharibu wadudu hawa. Kwa hiyo sio mara zote kwamba dawa ninazokutajia, hapana. Unaweza ukaenda pembejeo ukatajiwa dawa nyingine pia. Kuna mdudu anaitwa pod sucking bugs au kitaalamu anaitwa Anoplemenia. Anoplemenia special. Wadudu hao hushambulia mikunde katika hatua ya kuweka vitumba, yani wanavyoweka yale maua yanavyojifunga pale. Ni hatari sana hawa. Dawa ya kutumia utatumia endosulfan au dawa nyingine nyingine utakazopewa kanuni nani kwenye duka la pembejeo lililoko karibu nawe, maana sio kila dawa nitakayokutajia inapatikana. Kuna kunguni wa kufyonza mifuko ya mbegu na kunde. Kunguni hufyonza mifuko ya mbegu ni kundi la wadudu waharibifu wakubwa kunde katika Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Ni vigumu kuwadhibiti kutokana na uwezo wao kutembea kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Kuna wadudu wanaitwa cowpea storage weevils. Mashambulizi ya wadudu hao wawili huanza shambani wakati kunde zimekaribia kukomaa, hutaga mayai na hushambulia, lakini mpaka utapofika kwenye store pia watakuwa na shambulia. Tumia kemikali aina ya Actellic Super kuwadhibiti. Magonjwa ya zao la kunde na namna ya kuwazuia. Kuna ugonjwa unaitwa Cowpea Aphid Borne Mosaic Virus. Ugonjwa huu husababishwa na virusi na unaweza ukakupa hasara kubwa sana. Dalili yake ni michirizi ya rangi ya kijani inayochanganyika na njano au ya ugoro kwenye majani. Hawa ni nini tumesema? Ni virusi. Namna ya kuzuia hawa, inabidi utafute mbegu nzuri kama Tumaini na Fahali ambazo kule mwanzo nilikwambia zinakabiliana na hawa virusi. Kuna ugonjwa mwingine ni bacterial blight. Bacterial blight au unasababishwa na mdudu anaitwa Xanthomonas species. Ugonjwa huu hushambulia kunde pori na zinazolimwa. Hawa wadudu ni hatari sana. Dalili ni vidonda vidogo huonekana uvunguni mwa majani wakati katika mimea iliyokuwa inashambuliwa. Wadudu hawa ni hatari. Ugonjwa huu unaenea kwa kutokana na mvua zinapokuwa nyingi, ndo mara nyingi wanakuwepo. Kuzuia ni kupanda mbegu zinazostahimili kama Tumaini, Fahali na Vuli. Hakuna namna nyingine. Kuna mdudu mwingine anaitwa Anthracnose ya kunde. Anthracnose ya kunde ni ugonjwa wa kuvu unaoathiri mashina na matawi. Unaathiri mashina. Ugonjwa huu huanza wakati mbegu zinapotumbukizwa wakati wa kupanda. Wakati wa kupanda. Na ugonjwa huu ni sugu sana, kwa hiyo ni vizuri kupanda mbegu zinazostahimili au kuchanganya na mazao ya nafaka, itasaidia kupunguza. Kuna ugonjwa mwingine unaitwa doajani. Doajani unasababishwa na Mycosphaerella cruenta. Doajani ya kunde ni ugonjwa wa ukungu, husababisha majani kuanguka. Kwa hiyo utatumia dawa za ukungu kwa ajili ya kuudhibiti. Utatumia dawa za ukungu kwa ajili ya kuudhibiti. Hayo ndo magonjwa ya kunde. Baada ya hapo sasa, kunde zinavyokuwa zinaanza kutoa maua, ukishapanda utapalilia vizuri, zinavyoanza kutoa maua hazihitaji sana mbolea, kwa sababu kunde zenyewe tumesema zina uwezo wa kujitengenezea mbolea. Hivyo utasubiri wakati wa kuvuna, na mavuno kama tulivyokutajia hapo mwanzo, kulingana na aina ya mbegu utakayopanda. Cha muhimu kuzingatia sana sana Ni dawa za wadudu ili kuzuia wasishambulie mazao yako. Asante sana.